Mimi nataka hela yangu mama, kwa sababu mimi na shida zangu. Kwa nini ananifanyia hivi?
Wewe unalijua jeshi, ulijua unalijua.
Mimi ananifanyiaje? Laki na nusu kubwa, mimi nataka hela yangu.
150,000.
Sasa ni
Mama, mimi nilimpa mimba mtoto wa mwanajeshi. Na mtoto wa mwanajeshi ni mkubwa tu ambaye yupo katika kitengo cha utesaji, wanajeshi wanaotoroka. Yupo katika kitengo cha utesaji, cha adhabu. Kwa hiyo kama yule mwanajeshi angelistukia mwanae ana mimba ingekuwa tatizo kwangu na mngenikosa mimi. Kwa hiyo nilichoamua ni kwenda kuchukua kile hilo fungu la 150,000 kwenda kumtoa mimba wa mtoto wa watu, tena alikuwa anaingia form 6.
hivi mama, kwa mtu kabisa ana akili zake zilizotimia kabisa, anakwambia ana matatizo, amemtia mtoto wa mwanajeshi mimba. Hayo sasa matatizo mimi ana nusu nini? Mimi nataka hela yangu.
Ah, mimi hapa nilichokifanya ni kuokoa roho yangu. Nyinyi msije baadaye mimi nikafa mkanililia.
Kwa roho yako au sio? Nani akulilie?
Nyinyi.
Mimi siwezi nikakulilia wewe, kwa nini uchukue hela yangu? Mimi nataka hela yangu.
Wewe tulia, hiyo ni kakaako.
Ndiyo kakaangu, lakini kwa nini achukue hela mama? Mimi nataka hela yangu. Mwambie anipe hela yangu sasa ili tuende sawa.
Eh?
Mimi nataka hela yangu hii imba.
Umeona kwa nipendi mimi?
Mimi sikupendi, ndio nataka hela yangu.
Tini sio hivyo, wewe una matatizo mwanangu.
Sina matatizo, lakini mimi si nimechukua 150,000 tu jamani katika nyumba.
Ndogo hiyo. Ngumu alafu.
Huyu anafanya roho mbaya. Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi hapa nife, niteswe kule na wanajeshi nife, alafu wewe uchukue kodi ya vyumba vyote, au sio?
Ndio.
Umeona roho mbaya?
Ndio.
Umeona roho mbaya? Umeona mwanao?
Sura.
Mwanao huyu anipendi. Yeye alichokuwa anakitaka mimi niende jeshini.
Ana haki ya kuongea Tini. Roho inamuuma, si lake?
Ah. Yeye anataka niende mimi jeshini kule nife, alafu yeye aje atawale vyumba vyote achukue kodi yeye. Sina maana yake.
Ndio.
Lakini mimi tayari tatizo lishaisha. Nitakulipa.
Utanilipa hivyo vipi? Mimi na shida na hela leo, nataka nikafanye mambo yangu leo. Mimi nataka nikapige zangu mishemishe zangu.
Sikupi hela kwa sababu umenionyesha roho mbaya, hela sitoi.
Unipi? Sasa nikwambie hivi, kama wewe ulipi na mimi nitakuonesha ninachokifanya.
Eh.
Na kususia hii nyumba, kana nyumba yenu hii. Mama, mimi naondoka hapa. Usije ukanitafuta hata siku hii. Nitazikwa kwenye hizo ardhi.
Unahama unaenda wapi?
Najua mimi, najua mimi.
Unaenda wapi Ramu? Hapa ni nyumbani kwako, unahama unaenda wapi?
Ah, mama, kama ndio hivyo, anipe hela yangu. Kwa nini achukue hela yangu huyu? Si ndio unaona?
Unanikomoa kwa kususa.
Ndio, mimi nasusa.
Susa nakula kodi ya vyumba vyote.
Au sio?
Yeah.
Sasa nikwambie hivi mama, mimi naondoka.
Ram, tulie mwanangu. Unaondoka unaenda wapi? Sikiliza, kuna hela kidogo nilikuwa nayo hapo ndani na hii sitakusaidia.
Mama, sitaki hela yako, sitaki hela yako.
Nitakupa hiyo hela. Sitaki malumbano. Mimi sitaki malumbano.
Sasa malumbano vipi?
Kakako ashakwambia hela ametumia, atapata wapi hela? Mimi nina hela nitakupa. Sitaki malumbano mimi.
Sitaki ya kwako, sitaki. Kwa nini akachukua hela yangu? Mimi roho inaniuma. Nataka hela yangu. Kwani mimi nimekupa hiyo hela? Au wewe umechukua hela?
Ananikomoa.
Mimi nataka hela yangu kwa huyu mtu huyu.
Unanikomoa.
Sio nakukomoa, mimi nataka hela yangu.
Ah, unanikomoa, naona kabisa unanikomoa. Sasa hivi sina hela, nimekwambia baadaye.
Nyie tulieni bwana, nini mbona mnanichanganya tu, eh? Kwa nini mnanichanganya hivi?
Ishu moja. Yesi amejiona mawe, ananichukulia mimi ananiweza sana. Alafu anaona haya maisha kayamaliza. Si ndio hivyo? Sasa mimi nachosema hivi, hii nyumba hii baridi kwa sababu yeye alizaliwa wa kwanza, baridi akae hapa. Sawa, mimi nasepa. Na mama, mimi sitorudisha mguu wangu kwenye hii nyumba. Na nisikilize mamangu, mimi
Unasema unaenda wapi?
Ajikomoa.
sitorudi. Na hapa ushahidi wewe. Mimi hapa nikirudi hapa mimi nazikwa kwenye hizi hizi tile hizi. Wewe unajiona mawe, ona nichukulia mimi wewe.
Sasa wewe unaondoka sababu ya laki moja na nusu.
Mimi naondoka. Ndio mimi na shida na hela.
Mama yule anania kwenda South Africa.
Ona chukulia nyepesi. Mimi sirudi mamangu, wewe kana huyu.
Huyu anania kwenda South Africa sio bure.
Ndio hivyo.
Hivi we Ramu unaenda wapi? Unaenda wapi?
Yule anataka kwenda South Africa na muda mrefu mimi nasikia stori zake. Yaani hapa katafuta sababu, kaipata sababu. Wewe kuna haja gani ya kuondoka hapa ndani kwa ajili ya 150,000? Hiyo kweli jamani?
Wewe tatizo wewe mbabe.
Sasa baba yangu mimi nini? Kuchukua 150,000 kwenda kutoa mimba mtoto mwanajeshi? Si nimejitetea jamani, mimi leo tuko wote hapa. Jana mwanajeshi angestuka kama mwanae ana mimba, ingekuwaje unafikiri?
Yaani nyie mnataka kunipanda kichwani kwa sababu baba yenu hayupo, si ndio?
Ah. Mama wewe baba wewe hapa unataka kubadilika, unataka kunimind mimi.
Baba yenu angekuwa hapa msingenifanyia hivi.
Lakini yule pale dogo anazingua. Yeye anazingua, yeye ndo anazingua. Mimi niko fresh.
Yaani leo ndo nimegundua kama mablazameni, ublazameni wenu bure, hamna hela. Wewe huna hela wewe.
Mimi sina hela man.
Nimekufuatilia nyuma nyuma toka Mwananyamala.
Oh.
Nikajua baba utapanda hata daladala. Tumepita Magomeni mzima mzima. Eh? Pale Mkwajuni juu kabla Magomeni wima wima. Mikumi wima. Njia panda Kigogo wima mpaka Buguruni baba.
Oh my God, hizo ni swaga man. Unajua ni swaga man.
Yaani kutembea kwa mguu swaga?
Yeah man.
No. Una swaga gani baba, una hela?
Nafanya mazoezi, natumia dozi man. You know what I'm saying?
Ah, unatumia dozi.
Yeah man.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi kukufuata hapa ni kutaka kujua mdogo wangu Lamso yuko wapi.
Mimi simjui man.
Umjui Lamso?
Yeah man.
Mambo yako, mambo yake, mambo yake, mambo yako wewe.
Blow, blow me long number man.
Ah, ujifahamu mjanja. Na kuuliza tena. Yuko wapi mdogo wangu Lama? Where is he? Wewe si rafiki yake lakini?
Me?
Ndio.
Oh my God, blow me long number man. Lamso hawezi kuwa na rafiki kama mimi man. Shabib, Muza Sula, Paka Poda, Kalite.
Sikia wewe. Usiletee blazameni ujue.
Me?
Kumbe kutembea tembea kwako kwa mguu ndio maana nywele zinakuwa laini, jua hizo. Jua hizo.
Okay, karibu
Na nikija kugundua kama Lama unajua alipo.
Oh my God, bro unanichosha man. Karibu peasi man.
Ah, sina haja ya peasi.
Basi nanasi.
Toa hilo nanasi, toa nanasi. Wewe ni MC, I can get hizo matunda. Nishakwambia. Wewe toa nanasi. Nikija kugundua kwamba unajua Lamso alipo, kitu ambacho nitachokufanya hutosahau maishani mwako.
Unanibaka man.
Kukubaka, kukukaba yote najua mimi. Ndio utajua kama mimi hapa Al-Qaeda au sio Al-Qaeda. I am FBI. I find you wherever you go. Pumbavu.
Una jipya man. Yeah.